Maanisha ni shangazi yako yule wa Kenya au nasibu huyu
Diamond.
Ni huyu CEO bosi wako.
Diamond? Ni CEO bosi wangu ambaye
Yes.
Mm.
ananipa mshahara mimi.
Yes.
Okay. Kwa nini umeamua kumwandikia hiyo?
Sina uwezo wa kuchora tattoo katika mwili wangu, lakini hii nimevaa kwa kuonyesha uthamani wake kwangu, heshima kwangu na mapenzi kwangu. Nitampenda today, tomorrow and forever.
Mashallah.
Mm.
Safi kabisa.
Hongera sana.
Haya bwana Isiaka.
Naam.
Vipi Cheka Tu?
Afu bwana huyu ndo mwenye tu huyo eh?
Cheka Tu.
Mwenye Cheka Tu. Na Cheka Tu nakumbuka mwanzo wakati inaanza walikuwa wengi, baada ya hapo ikawa vigila vigila.
Kwanza nimpongeze pia, amekuwa mlezi mzuri sana. Nikutana na kila ukikutana
Mlezi mzuri, hongera kwa hilo.
Shukrani.
na Joli yani anathamini sana ambacho umejitoa kwa ajili yake.
Mm.
Ah, bana blaza na nini?
Changamoto gani unapitia?
Cheka Tu ni platform ambayo ni ndio inaanza kuwa.
Mm, mm.
Kwa upande wa comedy, stand up comedy Tanzania sisi tuko bado.
Okay.
Lakini moja ya mapinduzi makubwa ya tasnia ya stand up comedy ni Cheka Tu.
Mm. Okay.
Cheka Tu wale mimi ni marafiki zangu. Koi is my friend, tulikutana tu tunakuwa tunapiga story.
Mm.
Bondi ikaanza pale. Koi 2018 walikuwa wanataka kufanya event Mlimani City.
Mm. Mm.
Tumekaa hivi tunapiga story, tokana kwa analalamika, sijui event itafanyaje sijui na nini. Nikamwambia kwani mnakwama wapi?
Mm.
Akaniambia da, ndugu yangu, kiukweli jambo lilokuwepo ni payment ya venue Mlimani City.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia kesho njoo ofisini. Akaja ofisini kesho yake. Tukapiga budget. Of course sikupenda kuongelea, lakini mimi Koi nilimpa 10 million pale pale.
Wow.
Kama milioni 10 hapa tufanye jambo.
Mm.
Isaka na mimi nina event.
Vipi, una mpango wote wa kupeleka mikoani? Maana ni Dar es Salaam tu mnawapendelea.
Baada no, tuendelee. Baada ya hapo ile event haikwenda vizuri.
Mm.
Nikamwambia Koi kuna event, of course kuna loss na kuna profit.
Mm. Okay.
Ikitokea loss ni kawaida hiyo. Kwa hiyo ikaisha hivyo tangu 2018 mimi sijalipa milioni 10.
Mm.
Lakini sio kama nimefanya nini, lakini najua investment ambayo nimeweka leo hii Cheka Tu inafanyika Mlimani City imekuwa na hadhi.
Mm. Mm.
Ile Mlimani City ya kwanza imefanya leo watu wanazoea kwenda Mlimani City na ishakuwa mazoea.
Ni kweli, ni kweli.
By the time being sasa hivi tuna support kubwa pia kuna upande wa Wasafi Media.
Mm. Okay.
Yeah, Diamond is there.
Yeah.
Tunashukuru Mungu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu pia hata watu wengine walikuwa hawajui stand up comedy nao sasa hivi wanakuwa na mazoea kila mwisho wa mwezi kwenda kuna.
Mhm. Mm. Plani ya kupeleka mikoani?
Of course lazima ije kwa sababu hapa soon tulikuwa tuna tease nitakuja Cheka Tu Star Search.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kuna comedy Star Search itakuja, kwa hiyo mikoani huko tutapita kote.
Ina maana kwa nyinyi kama Cheka Tu, Kenya ndio sehemu ambapo wanatoka comedian wale ambao nyinyi mnaamini, hakuna sehemu nyingine tofauti na Kenya?
Of course kwenye East Africa ukizungumzia stand up comedy Kenya ndo namba 1.
Mm.
Sasa hivi Kenya sio mziki namba 1. Ni
Ni
Comedian.
comedy namba 1 alafu inafuata mziki.
Na sio tu East Africa, ni Africa kwa Africa, stand
Mm. Africa.
Yes.
up comedy ni Kenya.
Wale jamaa wana experience ya miaka karibu 13 sasa hivi.
Haya, jamani.
Plani ya kutoka huku kwenda kule?
Naam.
Plani ya kutoka huku wasanii nyinyi wa Cheka Tu kwenda Kenya?
Kwa hiyo kwenda. Kwa hiyo kwenda.
Ashai kwenda eh?
Yeah, kwa hiyo kwenda.
Wow, kazi nzuri.
Yeah, tena kuna jukwaa kubwa kabisa pale ilikuwa Churchill siku hiyo wanafanya almost tu carnival kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo alipata bahati akaipo pale.
Kwa mwalimu pale.
Yes.
Safi.
Yeah.
Okay.
Haya, bana, twende kwenye mahaba kopa.
Mhm.
Kopa limejaa.
Mahaba kopa limejaa.
Kuna vikaratasi hapa. Kwa hiyo kila mtu atachukua cha kwake.
Ehe.